So nilikuwa najaribu hapa kumtafuta Baba Levo, Bilevo Ba. Fundi Majumba. Najaribu kumvutia haya kwa sababu yeye pia anaweza akawa msemaji mkubwa sana wa hiki ambacho kimetokea kati ya Shishi pamoja. Baba Levo.
Ami,
Mambo.
poa.
Baba Levo uko live hapa The Switch Wasafi FM.
Niambie.
Poa. Sasa Baba Levo, kuna hiki kitu ambacho tumekiona mtandaoni kuhusiana na mahusiano ya Shishi pamoja na Romi, na wewe ukiwa ni mtu wa karibu sana wa familia hii hapa, na hata mwanzoni wakati mapenzi yao yanaanza ulikuwepo pia unapigwa picha na shemeji.
Yeah.
So tumeamua kukuvutia wewe uweze kuzungumzia hili.
Yeah.
Kwa upande wako umelichukuliaje, umelipokeaje? Kwa sababu hii ni ndoa ya ngapi pia kwa Shilole ambaye ni mtu wako wa karibu?
Kwanza kabisa niseme ukweli wa haki kabisa. Huwezi kufurahia ukiona watu wanahitilafiana, wanagombana. Huwezi kufurahia ukiona watu wako ambao umezoea wakiwa kama familia inatokea matatizo na vitu kama hivyo. So kitendo cha migogoro kutokea na kwenda kwenye mitandao ya kijamii tayari inaleta heka heka. Umeona bana? Kwanza ni kweli kwamba yes, wamekorofishana.
Ni kweli.
So hapa napoongea na wewe niko na Shishi, najaribu kuongea naye kujua ni nini ambacho tunashika sasa kwenye sakata hili, kwa sababu najua mimi Shishi ni kama mama yangu, mimi ni yatima. Huyu ni mtu ambaye amenisaidia kwa kipindi kirefu, so na kaa niongee naye nione tunashika lipi, tunaacha lipi, na pia nataka niuangalie pia moyo wake, moyo wake unaelekea kwenye lipi, na ni kwa nini anachukua maamuzi haya, kwa nini hili linatokea, na je, mwisho wa haya ni nini? Umeona bana, ndio maana unaona mpaka sasa hivi nimechelewa, sijafika kazini, ni kwa sababu nina kikao nayo kirefu, lakini nimepokea simu ya ofisi kwa sababu naheshimu ofisi yangu Wasafi.
Yeah. Okay. Na ni kweli kwamba Shishi ana mahusiano mapya ukiachana na Romi kama ambavyo tumeona kwenye mitandao?
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Na wewe umelichukuliaje hilo? Kwa sababu mimi na yuko wapi Shishi?
Ndio niko naongea naye sasa, naongea naye yeye hawezi, yeye hawezi.
Unaweza kuongea naye? Ana hasira?
Yaani kwanza ni mtu ambaye ana hasira na hapendi mambo yake yaende kwenye mitandao na nini. Unajua Shilole amebadilika sana. Huyu ni kiongozi, viongozi wakubwa wanamtambua mchango wake kwenye nchi, wanatambua heshima yake, na sisi sasa hivi tunachokifanya ni kulinda hiyo heshima, heshima ya Shilole kwenye jamii, ili kwa sababu sisi tunajua mafanikio yake na sisi ndio mafanikio yetu pia, sisi ambao ndio watu wake wa karibu.
Okay. Okay. Lakini ulijaribu kumtafuta pia Romi ambao ni upande wa pili kuweza kujua shida ni nini au tatizo ni nini mpaka hiki kimetokea?
Kwenye vita inapokuwaga, kwenye vita ukikuta ndugu yako anapigwa, cha kwanza unashambulia ili umuokoe ndugu yako, baadaye ndio unakuja kumuuliza tatizo ni nini. Lakini ukisema, wanasemaga ukikuta moto unawaka, unauzima kwanza moto, alafu ndio unaenda kuangalia chanzo cha moto ni nini. Huwezi kufika moto unawaka ukaanza kukagua chanzo, mwisho wa siku kitakachotokea itakuwa ni heka heka, utakuta vitu vyote vimeteketea, utakuta vitu vyote vimeteketea. So for me niko hapa na Shishi naongea naye, and then baada ya hapa tutakuwa tumepata way forward, kwa sababu mimi sitaki kuona dada yangu anaharibikiwa, sitaki.
Okay. Okay. Na unawashauri kitu gani? Kwa sababu umesema sasa hivi Shishi ni mtu ambaye hapendi mambo yake yaende mtandaoni.
Naangalia namna ya kuona, yes, nataka kuona namna ambavyo kuweza kuona kama linaweza likaisha au kama lisipoisha tunaenda kwenye mlengo gani, kwa sababu aliyelipeleka kwenye mitandao ni Romi ambaye ni mme wake. So nataka kuona ni sababu zipi zimepelekea yeye kulipeleka kule, kwa sababu moja, kama unakumbuka mimi tuligombana sana na Malubi baada ya yeye kupeleka vitu kwenye mtandao, kwa sababu ni vitu ambavyo vikitokea mnakaa ndani, mke na mme mnajadiliana, mnachakata, mnabishana ndani, au sio bana, likishindikana ndani ndio unalipeleka nje. Lakini mpaka sasa hivi nilivyoongea na Shishi ni kwamba mchakato wa ndani haukuwa sawa sawa, lakini kumbuka kuna faida mbili. Kuna faida za Shishi alipokuwa na Romi, lakini kuna faida nyingi za Romi alipokuwa na Shishi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hata gari ile niliona Shishi anabadilisha na majina kabisa. Yaani sio kama mnunulie tu gari afu ibaki na jina la Shishi, kabadilisha na jina.
Kaandika na jina la mume wake na nini. So let me talk with my sister and after that tutaona mwelekeo ni upi, lakini
Lakini mpaka sasa bado unamtambua Romi kama mume wake na Shishi? Maana umesema mume wake.
bado hakuna talaka yoyote iliyotokea. Ameandika talaka lakini imeshafika talaka hapo.
Kisheria ya kidini sasa.
Ameandika talaka lakini hajaleta, lakini talaka ambayo nimeiona mimi ni ya kwenye simu kwa Shishi.
Okay.
Ameandika talaka ya kwenye simu. Sasa haiswi.
Okay, haisui.
Ya kwenye simu haiswi.
Ya kwenye simu haisui.
Haiswi.
Na mpaka ziwe tatu.
Haiswi.
Na ziko talaka ngapi kaandika kwenye simu? Kaandika talaka ngapi?
Talaka ameandika ni moja, kwenye simu utaandika ngapi? Kaandika ya kwanza, alafu kaikopi kaandika tena ya pili.
Wewe Chinta.
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo moja.
Hiyo tunahesabu kama ni mbili au moja?
Moja.
Mbili.
Kwa mbili.
Mbili.
Kachapwa talaka mbili mbwa huyu.
Balevo, basi asante, sisi tunashukuru kwa time yako. Aya, umemsikia Balevo eh?
Okay, kumbe mambo bana yako serious. Haya mambo bana yako serious, lakini bado inaonekana kuna kikao cha familia kinaendelea ambao Baba Levo anaongea na
Ehe, mambo yako serious bwana. Kinaendelea. Balevo anasema yuko kwa Shilole, yuko na Shilole sasa hivi wanazungumza.
kwa Shilole. Na hata hapo ukimsikia kuna maswali anamuuliza.
Kamuuliza na anamjibu kuweza kuzungumza.
Shilole hayuko comfortable kuongea, na kiukweli mimi kabla ya kufika hapa nilimpigia Romy 3D nikaongea naye. Maongezi yalikuwa marefu kidogo, lakini akasema hayuko tayari kwa sasa kuzungumza.
Ilikuwa ni privacy, eh?
Nilikuwa naongea naye kwanza kabla ya kumleta hewani, lakini pia akathibitisha imetokea kweli na nini, na kuna mambo mengine wanajaribu kuyaweka sawa.
On air.
Sasa kama hajatoa talaka moja kwa moja, pia hapo kuna issue nyingine.
Amesema ameandika hiyo moja, ameikopi mara mbili.
Sasa kwa simu pia inakuwa isui kama ambavyo Baba Levo amesema. Sasa hapo sasa ni masuala ya kwenye kidini zaidi.
Balevo kumbe anajua mambo ya kusui. Ah, okay.
Lakini kimtandaoni ndio hivyo, mtu kishaachwa.
Kasha, okay.
Si kimtandao, lakini sasa kwenye kiimani kabisa, na wao walifunga ndoa yani kwa kiimani kabisa, lazima afate zile zile taratibu.
Taratibu.
Kwa acha tuone itaenda vipi.
Okay. Ngoja tuone kikao ambapo kitafanyika, Baba Levo na Shilole.
Na Baba Levo amesema let me talk with my sister, then
With her, yes. Amesema ni kama mama yake pia. Ni dada yake, ni mama yake huyo.
atakuja atatupa feedback baadaye.
Kwa sababu anasema yeye ni yatima.
Okay.
Sasa sio mama yake, si ni Zuchu au ni nani tena? Bado anamtaga Zuchu ndo mama yake.
Sasa yeye ana mama wengi.
Shilole tena mama yake.
Basi yule Shilole ni mama mkubwa.
Anyway, sawa, tusubiri tuone vile ambavyo itakuwa.
The Switch.